Na mtazamaji, taarifa hiyo ni kutoka jijini Dar es Salaam na si Mwanza. Tunasonga mbele na sasa ni Bukoba. Sakata la uvunjaji wa nyumba iliyo katika kitalu namba 09L barabara ya Uganda manispaa ya Bukoba mkoani Kagera limechukua sura mpya baada ya watumishi 15 wa manispaa hiyo kutoka katika idara ya ardhi, ujenzi na mipango miji kushikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuuza eneo hilo kinyume na sheria ya ardhi ya mwaka 2004. Nyumba iliyokuwa imejengwa katika eneo hilo ilibomolewa siku ya Disemba 9 kwa madai kuwa imejengwa katika hifadhi ya mto Kanoni unaopeleka maji katika ziwa Victoria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emily.
Chanzo cha maafisa hao kutoka idara za ardhi, mipango mji na ujenzi kushikiliwa na jeshi la polisi mkoani Kagera ni kikao cha dharura kilichofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera kutaka kujua mtu aliyetoa hati iliyopewa namba 9L katika eneo hilo lililopo kando ya mto Kanoni. Baadhi ya maafisa waliowekwa kitimoto na mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella akishirikiana na katibu tawala wa mkoa huo Nassoro Mnambila ni pamoja na Katres Rwegasira ambaye ni afisa mipango miji na Abubakari Isa kutoka idara ya ujenzi.
Technician naona sasa.
Ofisi ya ujenzi.
Ofisi ya ujenzi. Ujenzi inapokea ramani hizo, sasa nashangaa kwa nini?
Nani alipokea maombi ya kibali hiki? Nani alipokea kibali?
Tulipokea sisi idara ya ujenzi.
Nani alipokea maombi hayo? Narudia tena.
Nilipokea mimi.
Kilitolewaje hiki cha 2009 wakati kuna sheria ya 2004 inayokataza kujenga ndani ya?
Mkuu, kwa sababu mimi sikuwepo, sijui kwa nini
Swali la pili, je, pale panastahili kuwekwa kiwanja hicho ambacho amepaka kwa sababu ni mtoni? Ndio swali.
Kwa mujibu wa sheria mpya hii ya mwaka 2004 haikupaswa kuwepo kiwanja pale, kwa sababu mita 60 hupaswa kujenga jambo lolote. Lakini sasa kile kiwanja kilipimwa kabla ya sheria ile ya mwaka 2009.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba Alon Kagurumjuli amesema manispaa ilishatoa maagizo ya kuzuia utoaji wa hati katika eneo hilo, lakini akashangazwa na hatua iliyofikiwa na maafisa wake.
Kama mkurugenzi aliyepita alishaandika barua kwa kamishna wale kile kiwanja kifutwe. Sasa kilitokea nini mpaka akaja akatengenezewa hati na akapewa vibali vya ujenzi? Hiyo historia watakuwa wanajua wale waliokuwepo wakati ule.
Na kisha baada ya mahojiano yaliyochukua takriban saa 1 na dakika 25 ndipo mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella akatoa agizo.
Sikiliza OCD Field Force. Sawa. Hawa wachukueni wote. Wa ujenzi wote wana ardhi wachukueni. Mwende mkawachuje.
Watumishi hao 15 wamechukuliwa hadi katika kituo kikuu cha polisi mkoani Kagera kwa ajili ya mahojiano zaidi, na kwamba wale watakaopatikana na mashtaka watachukuliwa hatua zaidi za kisheria. Mariam Emily, Star TV, Bukoba.